Mama. Sasa mimi naitwa Karani Yombo. Nimekuja kwa ajili ya sensa ya watu na makazi. Sawa.
Sawa.
Mliambiwa mkiwa kwenye nyumba kubwa ndo mtaishi vizuri. Sasa nataka ni
Si mambo ya nyumba kubwa yanakuhusu nini?
mimi nimesema tu nitakuhesabu vibaya. Sasa mama, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Kukuongeza.
Niongeze hii wakati hujanitajia jina lako lote.
Ah, nataja yote.
Ye, taja yote matatu, wewe baba yako na babu yako. La kwako, la baba na la babu. Haya, twende haraka.
Kukuongeza Conchesta Kukuongeza John Shenjiri.
Koko, eh? Konku consesta, ongeza, ongeza.
Wewe usirudie, nikiwa nataja unaandika.
Ni. Haya twende konku, ongeza shesta, ongeza na ishengili.
Sijui umefoji semina hata shule hujasoma.
Una miaka mingapi?
Sasa miaka ya nini?
Miaka ya miaka.
Na maana hata mbwa wangu utawataja miaka, hata ng'ombe, hata
Kwani huwezi ukataja miaka we mama?
ndio nasema miaka inahusika.
Na mimi nasema miaka inahusika ndio utaje.
Na miaka 63.
Ehe, haya humu mnakaa wangapi?
Hey, sasa tunakaa wote kwenye viti, lakini tunaishi sisi. Huwezi kuniambia kuna watu wanaokaa kaa kwenye joto huko, lakini sisi mazingira haya ya Masaki tunaishi.
Mnaishi
Sisi hatukai.
wangapi sasa?
Tunaishi wa mimi, mama yangu, baba yangu na watoto wangu ambao wameshahesabiwa Ulaya, ni waseme hapa. Nina walinzi 7.
Na kwa hiyo humu ndani ndo hao tu. Walinzi saba hawana makwao.
Walinzi si wanaishi hapa maisha yao yote.
Oh, wewe ndo mama yao. Kwa na watoto wengine mabouncer.
Wako 6, lakini kuna mlinzi anayelinda walinzi wenzi.
Ndo first born. Kwa hiyo umeisha.
Ndio, ila watoto si nimekwambia na watoto 7 pia.
Familia imeisha. Si ndio? Si umeshasema wako nchi za nje wamehesabiwa.
Mmoja anarudi hapa, alienda hapa karibu tu South Africa kwa maandalizi ya harusi ya dada yake Maria Regina Boneveva. Ameenda kubrush viatu tu hapo South, anarudi.
Kaenda kubrush viatu South Africa.
Ndio.
Okay, songa. Anaitwa nani huyo mwanao?
Anaitwa Pantaliusi.
Bantali viusi.
Uwe unaenda taratibu taratibu ndio utaweza kutamka haya majina.
Usinifokee sasa, ulimi wangu mzito. Pantaliviusi, si ndivyo?
Unavyotamka usiandike hivyo.
Niandikeje sasa?
Pantaliusi.
Haya, hivyo hivyo nishaandika, utalikuta huko jina kama sura mwanao utajuana wewe na serikali.
Watu tumeshamaliza.
Anza twende.
Pia na mbwa 5. Mmoja analinda Vogi, mwingine analinda V8, mwingine analinda Range. Yaani kila mbwa ana kazi yake. Mwingine ya anakaa, ye huwa ana sensa, anasikia watu walioingia humu bila kujispray na kuoga. Hata ulivyoingia wewe nimemsikia anapiga chafi.
Mbwa akapiga chafya baada ya mimi kuingia.
Amesikia harufu mchanganyiko. Sasa amezoea watu tunaopita tunanuchia nuchia.
Aha. Kwa hiyo safari kaingia marehemu.
Sio ni kwamba na nyie vijana wa sensa muoge mjipulizie na tu perfume. Sio kwamba ni marehemu. Mtu uchinuchia na hapo na mazingira yanuchie. Jamani.
Kwamba kwa hiyo tufanye na wanyama yao na ng'ombe yako ya humu ndani, kila kitu tuhesabu sasa kwa ujumla.
Mimi niishi na ng'ombe na mbuzi humu.
Sio ng'ombe, ng'ombe.
Imekuwa zoo. Mimi hivyo vitu nafugaga ndio yuko famu huko. Mimi siwezi kukaa na nani hapa.
Fahamu. Mungu huyu. Kwa hiyo hii sensa na makazi si ndo haya.
Sema kuna watu sijakwambia.
Kina nani tena?
Ili eneo langu hili nilihamisha kaya 7. Wakasambaratisha sio wakaenda vijiji gani. Sasa wasije wakakosa haki ya kuhesabiwa. Na
Yaani ile eneo lote unabanwa.
chingine nina miche ya migomba 1000.
Ambayo na yeye ni hesabu.
Sasa si tunahesabu anwani
Ni mali ya serikali, mali ya babu yako.
kama mimi ni mtu wa serikali na vitu vyangu mali zangu ni za serikali.
Ndio serikali. Umepika na chakula chako ni cha serikali. Haya, twende kazi.
Kilicho wewe na njaa chichiliwa hicho sitaisha, tunachihesabu cha nini?
Migomba 1000. Si ndivyo?
Ndio.
Haya, kilichobaki hapa ni nini? Hamna kilichobaki. Jumla mpo wengi.
Umechukua hesabu, si ndio?
Ndio shachukua hesabu hii hapa kamili.
Basi ni hivyo.
Tunatumia nini?
Kumbe watu wasiogope kuhesabiwa jamani. Mimi ulivyoingia hapo umefunga na liuso, nikajua sasa leo nimevamiwa.
Tayari.
Ndio maana mwanzoni sikukupa ushirikiano vizuri. Kumbe umezingatia na afya, umevaa barakoa, ila barakoa lako hachi sasa umefunga hadi masikio.
Ah.
Haya, lakini wananchi wasiogope kuhesabiwa, nimeona kitu kizuri.
Mama, mimi naondoka, sawa? Kujivaa unaenda wakati wigi ilipigwa na vumbi. Kwa heri.
Wewe nenda. Kana kazi nzuri, sema kana makelele jamani. Anza kule wewe leo tarehe ngapi? Sasa mimi tarehe za nini? Mimi napata mshahara kusema nijue tarehe. Mimi muda wote nina hela. Mimi mambo ya tarehe hayanihusu. Labda kama nataka tarehe ya birthday au tarehe iliyo kichwani sasa ni harusi ya mwanangu Maria Peregrina Boneveva Kasumpula.